Na kipi ambacho umekiona katika dakika 90?
Zilikuwa ni dakika 90 bora kwa upande wa Simba, tulikuwa bora sana hii leo na ndio maana tumehuzunishwa na sare ambayo tumeipata, hatukustahili hata kidogo. Timu dhaifu ikipata sare mbele ya timu bora, wale wenye timu bora wana haki ya kujilaumu. Nafasi kama hii ya kumfunga Yanga utaipata wapi tena? Yanga mbovu kama hii ambayo inasuasua. Lakini tunafanyaje? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambacho tumekipata. Niseme tu kwamba hatujamaliza.
Una maana gani ukisema Yanga mbovu, Yanga inasuasua?
Tulimkamata. Dakika 90 za leo zinaonyesha ni kwa namna gani tulimkamata, tulimdhibiti. Tulimpelekea pumzi ya moto. Hakuna cha maana ambacho amekifanya hii leo. Walikuwa wanazurura 100% wachezaji wao hii leo. Hakuna kitu cha maana ambacho amekifanya hii leo. Yaani mfano kama Faisal mshikaji wangu, nilimuona mara moja tu wakati anakabidhiwa tuzo kabla mechi haijaanza. Mara ya pili moja kumuona akiwa anapewa kadi ya njano. Baada hapo sijamuona tena. Sijamuona tena, sijamuona tena, sijamuona tena, sijamuona tena. Alikuwa anazurura na wengine wote maskini Mungu alikuwa anazurura. Tuliwakamata, alistahili kufungwa goli nyingi sana hii leo. Amshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kumjalia hii sare. Akafanya sherehe kubwa kweli kweli. Tungempasua vibaya hii leo kumpa salamu yeye na wenzake wote waliosalia.
Na wale waleta jinsi ni
Jinsi imekuja Mwalimu Juma Mgunda eh? Alafu wanatufuata sana. Mlete mzungu ameimba hii leo, mlete Mgunda ameimba hii leo, jinsi ya mwalimu amekuja nayo hii leo. Ndio timu kubwa ilivyo, watu wanapenda kuifuatafuata.
Kasoro kispika tu.
Kispika wanatamani kispika, lakini wanaona noma kwa sababu walishatoa mbovu, lakini kispika ndio habari ya mjini. Lakini yote kwa yote niwashukuru sana mashabiki wa Simba. Leo hii mmeona hatujapata ushindi mbele ya Yanga kwenye mechi mbili za ligi kuu. Na tumepoteza mechi tatu mechi mbili dhidi yao, lakini hii leo wamejaa uwanja wao ambao walikuwa ni favorites, wana advantage, wako nyumbani, wamekuja 10 na ngapi tu. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba ya kwamba wanastahili heshima kubwa sana, pamoja na yote ya kuwa tunamkosa kosa huyu bwana, lakini hawakati tamaa, still wanakuja uwanjani. Wao ni mashujaa wetu, wao ni machampion wetu.
Umefanya kazi na Hashimu Ibwe na yeye ni afisa habari wa muda wa Azam FC, unamwambia nini kwa sababu mnaenda kukutana nao caretaker Gray Morris?
Siwezi kumzungumzia Hashim Ibwe kwa sababu ni afisa habari wa miezi miwili. Na msubiri zaka za kazi aje nimzungumzie.
Bwana wewe.
Mtu anapita njia anaanza kumzungumzia kaka.
Ona mtia kapuni.
Au naachana. Miezi miwili. Miezi miwili.
Naweza bahati ya mtende ikamdondokea.
Ya Mungu mengi, lakini hata hivyo bado ni mdogo mno giant kama mimi kuanza kumzungumzia. Lakini yote kwa yote tarehe 27 na kwenda kuwapasua kwao hapo.
Mtu si mbwa lakini.
Nafahamu, lakini quality ya Simba ni ya tofauti sana my brother. Asante sana.